Ah, basi utaona dirisha dogo si kesho kutwa.
Eh?
Dirisha dogo si kesho kutwa.
Eh.
Eh.
Mtatoa hiyo karibuni bilioni 2.
Ah, bwana eh. Mo tajiri namba 1 si Afrika, tajiri namba 2, tajiri namba 10 nafikiri barani Afrika, tajiri mdogo kushinda wote. Sio tajiri, ni bilionea yule.
Tajiri hata pia ni tajiri.
Eh, mimi mwenyewe tajiri ila yule bilionea. Eh, matajiri ni wengi ila mabilionea wachache.
Kwa hiyo bilionea kaeka hela kwenye mfuko wa shati.
Pochi liko wazi kaka. Yaani pochi liko wazi kabisa muda wowote.
Kwa hapa Pacome hapa
Ai, Charles Ahoua.
Winga moja.
Eh, dada deki walai. Ah. Yule mtoto yule tulomsajili Kongo yule anautaka kweli kweli yani. Ah. Isha dogo linakuja lini jamani? Hivi mwezi wa kwanza eh?
Eh.
Yule tulomsajili ni nani?
Yule Mkongomani? Ha? Mpanzu Elia.
Eh, Elia Mpanzu huku Kibu Dennis katikati anacheza Buda mwenyewe pale. Mtu wa maana kabisa.
Pacome Zouzoua.
Se, Simba itakuwa ya hatari. Simba itakuwa balaa hali mzuri.
Eh.
Yaani usiombe ukakutana na Simba hiyo. Simba ya Elia Mpanzu, Simba ya Pacome Zouzoua.
Faisal Salum au
Fei Toto.
kwani bado Fei Toto mnamtaka?
Dadadeki walai. Eh?
Fei Toto kwani bado mtaka?
Sio tunamtaka, Fei mwenyewe anaitaka Simba, sio sisi tunamtaka. Fei mwenyewe anaitaka Simba Sports. Sio sisi tunamtaka. Fei mwenyewe anaitaka Simba Sports Club.
Na Pacome naye mnamtaka au naye anaitaka?
Wewe ungeweza kula ugali na sukari? Wewe ungeweza? Wewe ungeweza? Ah ah, wewe hali mzuri ungeweza. Yaani tuongee tu uhalisia.
Eh.
Wewe ungeweza?
Mimi nisingeweza.
Sukari, eh?
Lakini wakati gani huo?
Eh?
Huo wakati gani ugali na sukari?
Ah. Yule mchezaji ana akili kaka. Hata kama wewe usingekubali ugali na sukari bwana. Kachoka. Hata kuja kwenye minyama minyama huko. Na kiukweli nimemchunguza Pacome, ukimwangalia kwa jicho la roho mbaya yule, unaweza kuona na miaka 30. Ila ukimwangalia kwa jicho la upendo, miaka 19 hii hapa.
Eh?
Eh. Ukimwangalia jicho la roho mbaya yule unaona mkubwa.
Kumbe anacheza kule lakini mnamtamani.
Ah, sio kama tunamtamani, yeye ndo anatutamani. Yeye ndo anaitamani Simba Sports.
Eh.
Eh.
Lakini wananchi watakubali kumwacha aondoke.
Hatujajua, tuangalie dirisha dogo. Si linakuja kaka mwezi wa kwanza tu. Kwani mbali? Mwezi wa kwanza tu.
Ke mmewafanya nini masteka wao?
Kula nyama nyamaza.
Masteka wao mmewafanya nini?
Sisi tena? Eh?
Hawafungi.
Dube.
Mechi 7 Mpumelelo hajaingia kwenye kapu.
Dube ni anakimbia kimbia tu huko.
Mmemfanya nini Dube?
Prince Dube lele mwana wa mfalme. Dube amekuwa kama Jobe.
Eh.
Ni anakimbia tu huko. Hamna kitu anafanya.
Eh.
Ah. Sasa Dube na yeye anafanya kazi gani? Ni hamna kitu. Yaani ile ni gari la mkaa. Tipu moja shamba, tipu moja garage.
Wanasema akiwaka.
Awake nini moto au? Awake kitu gani? Mechi ya 9 hii, hata hana goli hata la offside.
Lakini Baleke katupia kambani.
Ah, lile goli au patapotea lile. Nipe nikupe. Raha tupate.
Wamebadilisha style ya sasa hivi.
Wanasemaje?
Style yao ni goli moja pointi 3, goli moja pointi 3.
Wabovu bwana. Wabovu bwana. Staili ya kitu gani? Wabovu. Na wao wenyewe wanajijua kwamba sisi ni wabovu. Yaani wao ni wabovu na wanajijua kwamba sisi ni wa.
Hawajafungwa wala hawajafungwa hata goli moja. Hawajapoteza mchezo na hawajafungwa hata goli moja.
Sasa kwa nini wanahaha? Muda wote wanahaha, wanahaha nini?
Sasa wanataka Dube afunge.
Afunge. Si wanacheza leo? Vita ya shangazi na mjomba. Eh?
Kwa hiyo kwani nyie leo mpo upande gani?
Ah bwana, ile vita ya ndugu bwana. Upande mi wa nini? Mimi nipo upande wa Simba tu siku zote.
Kwani itakuwa mtashangaa mkiona Singida anamfunga Yanga?
Eh, shituka kwenye hiyo ndoto.
Eh?
Shituka. Amfunge Yanga vipi bwana wewe?
Kwa Singida hawezi kumfunga Yanga.
Mtoto wa mjomba na shangazi.
Kwa namna moja ama nyingine inawakera kuona GSM anadhamini timu 7, timu 8 kwenye ligi kuu.
Of course inatukera kwa sababu sio utaratibu. Kuna vitu haviko sawa kwenye ligi yetu. Yes, kwa hiyo sio utaratibu. Yeah.
Kwa hamtaki GSM, kwa GSM abaki na timu moja.
Kama wao bodi ya ligi wanaona ni sawa, it's okay.
Lakini kwenye kiuhalisia kabisa kuna vitu haviko sawa kabisa yani. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea, mimi ya kwangu macho tu. Lakini ni kitu ambacho hatukipendi, kinatukera, kinatuudhi. Hiyo
Unaunga mkono wale wazee wawapelekee watu sanda?
100%. Hawaanze na Kayoko.
Pia si fair play.
Sio kwa Kayoko. Sio kwa Kayoko.
Wewe ina maana mnatoka kwenye mpira sasa mnaenda kupelekeana sanda.
Kwa nini mimi ndo nimesema si ni wazee wameniambia nawaunga mkono au unakuwaje? Nawaunga yeye mkono, shida iko wapi?
Kweli mpira ushafikia huko ule ubaya ubwela, watu msana kuinject hivyo ubaya ubwela.
Tumeshafikia? Mimi sijui.
Ya kupelekea watu sanda.
Mimi sijui, acha tuone. Acha tuone. Ila wazee waheshimiwe. Na sisi tunawaheshimu sana wazee.
Wazee waheshimiwe.
Na sisi tunawaheshimu sana.
Kwa maana gani? Kwa maana gani?
Wasikilizwe wewe, wazee ndo kioo cha jamii.
Kuna watu wanasema hata kuna wajinga pia wamezeeka.
Au sio? Sasa wale wote wasomi wale uliowaona pale. Na ndio maana hawakubali upumbavu kama ule ambao unaendelea kwenye ligi yetu.
Lakini wanasema mbona refa alikuwa anakubeba?
Kunibeba wapi? Mgongoni au?
Umefunga Azam magoli ya offside.
Au sio?
Umepewa penalty na Dodoma Jiji.
Sawa. Acha tuone vina mwisho hivi kaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Kigoma, hujasafiri au unaenda na ndege?
Ah bwana, sijasafiri na unaniona niko hapa. Sina hela bwana. Sina hela. Sina hela.
Kwa kuchangia?
Hapana. Sina hela, ndio maana nimebaki zangu nyumbani. Vitu vingine sio vya kuforce.
Wewe unaambia nini wana Kigoma? Timu ndio inakuja kwao.
Wapo mashabiki kama kina Kisugu ameenda, kina Basi Milioni, wapo kule kina Baby Mary, mashabiki mbalimbali wa Dar. Naomba kwa Mungu afike salama, wamejitoa kusapoti timu. Kwa hiyo wana Kigoma wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu kama ambavyo watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.